Asante sana. Kwanza nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai ya siku ya leo na vile vile zile energy ambayo ametupa tuweze kufanya kazi ambayo iko mbele yetu. Kazi ambayo iko mbele yetu ni mechi letu katika ngao la jamii dhidi ya Azam kesho saa 10. So la pili, na pia nataka kushukuru viongozi wangu na wachezaji wangu kwa kuwa at least imetugharimu Coastal Union miaka 35 kuweza kufika kiwango ambacho tunakiona sasa hivi, kuwa wanacheza kila competition ambayo liko katika nchi letu na pia vile vile shirikisho. So kwenye mpangilio wangu tumekuwa katika pre-season. Of course tumeenda pale Pemba wiki 3, tumecheza mechi za kirafiki, vile vile tulitimiza friendly match yetu juzi na Uhamiaji, friendly ambayo tulicheza hapa. Tunawashukuru kwa friendly. So hiyo imenisaidia kama kocha kuona wachezaji wale wapya ambao tumesajili na ikanionyesha muundo ambao sisi kama team tunaweza chukua kuhusu mechi yetu ya kesho na Azam. So hayo ndio mpangilio ambao tumekuwa nao sasa hivi. Kwa huo maybe nikisema zaidi, ni mara yangu ya pili kwa Zanzibar na sasa nimekuja na Coastal Union, lakini wakati nilikuwa hapa mwisho nilikuwa hapa katika hili stadium mwaka wa 2010 na 2005 ambapo nilikuwa na timu letu la taifa na tuliweza kutoka sare 1-1 hapa na Twiga Stars. So na wakati nilikuwa kocha mkuu wa timu letu la taifa la kina dada. So tulikuwa na 1-1 hapa. So ni stadium ambalo nafikiria niko na good feeling nayo. So inamaanisha kesho wachezaji wangu lazima wajue niko na historia na hili stadium na tukawa.
Siku ya kesho?
Yeah, of course nikizungumzia mechi ya kesho, of course mnajua mechi letu Coastal Union na Azam haikuangi rahisi. Of course ni given. So tuwezi kasema maybe sisi already tumechukua mechi ama Azam watachukua mechi, kwa sababu ukiangalia mechi letu normally ni zile unasema teams zina push equal ends. Naweza kasema wapinzani wetu wa kesho ni timu ambayo wako very tactful. Na of course kuna zile mara mwingi sana wanatarajia ile individual brilliance. So of course mimi kama coach kuna mbinu ambazo tunapanga na wachezaji wapya ambao niko nao wakati huu, tunataka kuona kuwa tunaweza kaleta muundo wetu kama sisi wagosi wa kaya, tujaribu pia sisi kuimpose game letu katika wapinzani wetu. Nafikiria last season tuli give away, tulijaribu control mechi nyingi zaidi, lakini pia kuna areas ambazo tuliachia wapinzani wetu which tulikuwa tunaelewa. Lakini kwa wakati huu sisi kama wagosi wa kaya, of course, na tunajua kaya ni ukamavu. So sasa hivi nataka wachezaji wangu waweze kustep in kwa kiwanja, zile spaces ambayo ama zile nafasi za mechi ambazo tulikuwa tunapewa wapinzani wetu last season tuweze kuyachukua this season, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Coastal Union ni team ambalo liko nne bora. Kwa nne bora ni vitu mbili viwili, ni either tukuwe na ukakamavu tuweze kujikaza tung'ang'anie vikombe, yani a very competitive team, kitu ambalo mashabiki wetu wanataka kuona, au tuweze kwenda na uvivu then tuweze kwenda reverse. Ukiangalia characteristics ya Tanzanian football ama zile teams ambazo zimecheza namba 4, utaona mara nyingi sana zinateremka baadaye, zinaanza kuwa na challenge, kuna kuwa na issue, maybe unapata wachezaji hatuwezi maintain position 4 ama kwenda 3 2 1, so tunarudi chini. So mimi rallying call yangu kama coach, mahali na sit as a coach, tumefanya part 1 ya team ambayo ni foundation. Saizi ni lazima tuingie kwa hiyo space ambalo tunahitaji, na itakuwa ni test nzuri sana katika ngao la jamii, kwa sababu tunapata na Azam ambayo walikuwa inform team last season. Okay. So sasa hivi mimi nataka kuona uwezo wetu kama club tunaweza kameasure ourselves against them, na kumeasure against Azam tomorrow ni lazima tukue competitive, tusukumane mpaka dakika la mwisho, na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah results ni given. Nikishinda mechi ndakubali, nikipata yale draw sawa. So kama tutayapoteza maybe si kwa muundo wa mchezo, lakini tukue tumeonyesha tuna ile ukakamavu katika mechi. Hiyo ndio team ambayo naleta kesho, kwa sababu najua Azam always wamekuanga na top notch, kila kitu kwao yako na zile mazingira inawapea opportunities. However, sisi kama Coastal Union tunaingia kwa step ya pili ya team building ama muundo wa team. So sasa hivi mimi naita rallying call kwa viongozi wetu, kwa wachezaji wetu, kwa technical bench, kwa fans wote, kwa sababu saizi matarajio ya kila mtu iko juu. Ni kila mtu tukistep out as Coastal Union lazima tuonyeshe muundo tofauti, na hilo ndio ile mentality ambayo naleta timu yangu kesho kwa mechi ya kesho. Kwa wachezaji ambao tuko nao tumesajili, Wote wako fit kuchaguliwa kwa mechi ya kesho, isipokuwa kidogo tuko na two players wenye tutaona kwa mazoezi ya leo jioni. Tuko na mchezaji kama Anguti ambayo ni Ugandan International, kidogo alipata hamstring tukicheza friendly pale Pemba na Jamhuri, so ako in 50-50. Na vile vile tuko na Ley Matampi alijoin kambi kwa kuchelewa, tunamuassess kama atakuwa fit enough for tomorrow's game. Lakini niko very happy kama coach, out of 30 players 28 players wako fit were selected for the game. Leo jioni tutakuwa na Ley Matampi na Anguti kama watapita through our fitness conditions for the match tomorrow.